Okay, welcome back again. Tuangalie hii ni three phase voltage regulator with compensation. Hii ina regulate alafu inafanya compensation, voltage compensation. Kwa wale waliosoma power quality unakutana vitu hivyo. So hapa ni eneo la kwanza, hii ni voltage 3 phase 50 kVA. Inapokea 3 phase, inafanya voltage regulator, kuregulate output voltage. Sehemu ya kwanza ni ile eneo. Kwenye hii mashine ya 3 phase, hii ni mashine yetu ina mota moja au tunasema generator moja kwa ajili ya kucontrol output voltage. Ina sehemu ya kwanza ambapo hii sehemu ya kwanza ni indicator, ya kwanza ni input. Input hapa ipo on, kwa maana hiyo inamaanisha power ya na hapa TANESCO ndio inatumika, ipo on. Alafu kuna indicator ya stabilizer hapa ipo on, kwa maana hiyo hapa kuna stabilizer, kuna line. Hizi indicator hapa, kwa maana hiyo voltage ya output voltage imeshafanywa ku stabilize. Kwa maana hiyo hapa voltage iliyotoka output voltage ndo range tunahitaji. Alafu upande wa line, endapo stabilizer au tukitaka kuichange kwenda kwenye line, kuna switch tutaiangalia, unaweza ukaichange kwenda kwenye line. Kwa maana hiyo hapa ukiweka kwenye line, ina maana voltage ya input na output zinakuwa the same, kwa sababu hazijapitia hapa kwenye kufanyiwa ku stabilize. Na hapa hii indicator yetu ya alarm ni kuonyesha kwamba kuna fault au kuna phase sequence imetokea. Endapo TANESCO au generator limechange, hapa itawaka. Alafu hii phase sequence inawaka kijani, inamaanisha hapa phase sequence ipo correct, arrangement ya phase zipo correct, na hapa ipo off. Ikiwaka hii inazima, inaonyesha hii ndio kuna phase sequence. Alafu kija hapa kwenye output voltage ni ya kijani, inamaanisha kuna voltage, output voltage inatoka. Sasa hizi ni switch. Switch ya kwanza ni sound release. Ikitokea ume release sound na release hapo una clear kama ku reset. Alafu kuna emergency stop ya kuhakikisha endapo mtu amegusa au kuna fault au kuna mtu amegusa, kuna lolote limetokea, hii utakuja kuizima stabilizer yote itazima. Hii haina sehemu ya kuzimia zaidi ya emergency. Utakuja kuzimia hapa mashine stabilizer nzima itazima. Alafu hapa kuna stabilizer button. Sasa hii stabilizer principle yake ni kwamba umeme ukikatika au generator likitaka kujiwasha, output voltage haitoki. Kwa maana hiyo umeme utaingia lakini output voltage haitatoka mpaka uje kuipress hii button kuruhusu output, kwa sababu ndani kuna contactor. Ukisha press ndo output voltage inatoka, lakini bila kupress output haitoki. Muda huu output inaonekana inawaka, lakini umeme ukikatika ukarudi, hii output haiwaki mpaka uje kuiwasha. Alafu kuna button mbili, up na down. Hizi endapo kuna switch select hapa, unataka kuchange voltage compensation au voltage regulator ifanyike manual au automatic. Sisi tunafanya automatic. Hapa tumeweka auto, kwa maana hiyo itakuwa inajifanyia compensation yenyewe. Alafu hii manual, endapo unataka kuifanya manual uoperate mwenyewe, ndio utatumia hizi button mbili, up down. Lakini hapa ni wakati wa kutest mashine kama inafanya kazi. Hii ni switch voltage switch selector kucheck kiwango cha voltage. Hapa tume measure, unataka measure voltage ya hapa kuna CA, maana hapa phase ya tatu na ya kwanza ndo hii hapa. Ukitaka una change, unaangalia phase BC, phase AB, output kutaka unazima, lakini hautakiwi uzime. Inatakiwa tujue output voltage hapa iko kwenye 400, output voltage ipo kwenye 400. Hizi ni mita. Hizi mita zipo. Kuna input voltage hapa ipo kwenye 400, ukiangalia na 420. Umeona input voltage inayoingia ni 420. Hii ni phase current, hii ni current meter kwa ajili ya kumeasure current, kusoma. Hii ni ukitaka kucheki hapo mita, unataka kujua load iliyopo, unacheki hapa load ya phase 1, load ya phase 2, load ya phase 3. Alafu hii ni output voltage meter, hizi ni analog meter. Huu ni upande wa nje na hii ndio eneo la kwanza. Eneo la pili ni upande wa ndani. Upande wa ndani unakutana vitu vifuatavyo. Hii ndio mita yetu au mashine yetu inakuwa na mota moja ambapo tunaita generator moja. Hii ndio inatumika kufanya kucontrol. Hii ni circuit control. Alafu hii ni MCCB kwa ajili ya kupokea power input. Power itaingilia hapa, alafu zitaingia kwa ajili ya kufanyiwa compensation. Hii ndio mota yetu, hii ndio itakuwa inafanya kuregulate voltage. Hii inafanya kazi kama vile potentiometer. Unapo change, hizi ndio copper column, column ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana yake phase tatu itakuwa ina change variation. Tunapo change, una change output voltage.
Unaona tunapata voltage ambayo inahitajika. Kuna select, kuna adjust, unataka output voltage ichezee range voltage. Tuna percentage au tunaitwa tolerance. Sisi tunahitaji voltage iwe inachezea range fulani. Input ikija kiasi fulani yenyewe itashusha au itapandisha ili kuhakikisha voltage tunaipata ambayo inahitajika. Hizi ni reactor, ndio maana inafanya compensation. Ukitaka kufanya compensation lazima uwe na reactor. Alafu hapa kuna hizi ile switch ni line na voltage stabilizer. Umeona hapa inafanya voltage stabilizer. Hapa kuna line, alafu hapa kuna switch ya kuchange ambayo ni stabilizer. Ukitaka kuchange hapo unabadilisha, unaipeleka kwenye line, alafu ukitaka kuchange unapeleka kwenye stabilizer. Umeona? Alafu hapa kuna voltage adjust, una adjust, unataka u adjust voltage, output voltage. Una adjust kupitia hapo. Sasa hapo ukiangalia inafanya compensation, kuchange kuhakikisha voltage output inakuwa katika range kadhaa. Lakini ukiangalia hapa zote ziko phase zote zitakuwa zinatembea pamoja kwa sababu zinatumia mota moja. Na hii ni limit switch kwa ajili ya kuhakikisha phase ule mtiririko wa kupanda na kushuka hauvuki range. Umeona? Na hapa ukiangalia hapa zipo katika range sawa. Ikitokea phase moja imechange alafu zote zitachange. Hizi tunasema zinategemeana. Huyu akichange na huyu ana change. Umeona? Na hizi ndio reactor kwa ajili ya kufanya compensation. Kwa maana inaitwa voltage regulator with compensation. Hii ndio control circuit kwa ajili ya control hizo voltage inayotoka na kuingia. Umeona? Ikitokea hii ndio control yetu circuit. Sasa huu ni upande wa mbele. Ukija upande wa huu ndio upande wa nyuma. Upande wa nyuma kuna hii contactor. Unakutana na contactor. Hii ndio switch device. Inatumia kuwasha na kuzima. Umeona? Tunaitumia kwenye kuwasha na kuzima. Wakati una umeme umekatika, output voltage ndio inatokea kwenye hiyo contactor. Alafu hapa kuna CT current transformer kwa ajili ya kumeasure current. Umeona? Kuna adjusted voltage hapo, unataka ku adjust voltage, unataka output range katika voltage kiasi gani. Na hii ndio mota yetu au generator yetu ambayo ina control output voltage. Alafu hizi ndio ni kama zinaingilia kwenye input, alafu zinatoka kupitia contactor. Kwa maana hiyo output zote zinapita kwenye hizi ni hizo inaitwa limit switch kwa ajili ya kuhakikisha nani compensation inapofanyika, inapotembea isipitilize au isivuke kwenye range. Umeona? Hizi zinatembea huku, zinatembea huku chini na juu, chini na juu zinatembea. Lakini hii inatumia mota moja, kwa maana phase zote zitakuwa zinatembea katika level moja, hazitaachana. Umeona? Hii ni transformer kwa ajili ya circuit control circuit, na huu ndio mfumo mzima wa stabilizer hii. Hii ndiyo stabilizer yenye mota moja au power moja ambayo tunasema inafanya voltage compensation.